فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Nauliza muulizaji, je, ni ipi hukmu ya sala ya mwanamke huyo ambaye amesali hali ya kuwa miguu yake iko wazi, baada ya kufahamu kuwa maulama wana ikhtilafu katika swala hilo? Yasalu sailu ma hukmu salati almar'ati allati sallat wa hiya kashifatun qadamaiha, wa qad alimna qabla dhalika alkhilaf alladhi waqa'a baina alulama. Aljawab, qulna fima sabaq anna kulla khilafin amkana alkhuruj minhu falkhuruju minhu aula min alwuqu'i fihi. Jawabu kwamba tumeeleza hapo mwanzo ya kwamba kila ikhtilafu ambayo inawezekana kutoka ndani ya ikhtilafu hiyo, basi kutoka ni bora kuliko kubakia humo. Wa alayhi fa hukmu salati hadhihi almar'ati aidan mukhtalafun fihi kama ikhtalifa fi hukmi taghtiyati alqadamaini fi salat lilmar'a. Kwa hivyo jawabu ni kwamba hukumu ya hiyo sala pia maulama wana ikhtilafu baina yao kwa sababu ya kutofautiana kama vile ilivyotangulia katika hukumu ya kufunika miguu hiyo. Faman afta bifarudhiyati taghtiyati alqadamaini yara bi anna salata la tasihhu illa bifi'li dhalik. Kwa yule au wale walioona ya kwamba, na ndio jumhuri yao, kwamba kufunika miguu mwanamke katika swala ni fardhu ya lazima. Kwa maana hiyo ikiwa hakufunika itakuwa hakutekeleza fardhu hiyo na inapelekea kuharibika swala yake, kwa maana haikutimia ile stara yake ya kisheria, kwa kauli ya baadhi. Na kwa kauli ya wengine ni kwamba la, hiyo ni makruhu tu katika swala, wal makruhu la yanqudhu salata, na makruhu inakuwa haiharibu sala. Kwa hivyo kwa kauli ya pili itakuwa makruhu tu, jambo baya, lakini sala hii haribika. Wa ala kulli hal naqul mukhtasaran fil jawab, tunasema katika fatwa hizi au masala haya ya kwamba ala almar'ati an tahtata li jami'i salawatiha, mwanamke achukue tahadhari na aweke tahadhari katika sala zake ambazo ameziswali. Idha kanat qad sallat والرجال الأجانب يرونها وكانت كاشفة قدميها فعليها أن تقضي تلك الصلوات التي صلت وهي كاشفة لقدميها ويراها الرجال، عليها قضاء ذلك أي إعادة ذلك احتياطا. Zile sala ambazo mwanamke aliziswali na alikuwa miguu yake iko wazi, akizikumbuka zile, ambapo kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo wanaume wanaweza kumuona, waliokuwa si halali wao kumuona miguu yake, basi tunamuhusia kwamba azilipe zile sala ambazo anazikumbuka mpaka moyo wake utulie kwamba amelipa, hata yatmainna qalbuha bi annaha qadat ma alaiha. Na hii ni katika hali ya kuchukua tahadhari tu, ama ulazima wa kurejea taban ni masala yenye ikhtilafu. Kwa hivyo fatwa iliyokuwa ni kati na kati ni kwamba ikiwa anakumbuka swala hizo, basi akasie kwa kadiri ambavyo moyo wake natulia kwamba kuwa amelipa. Baada ya hapo itakuwa kwake hana dhima yoyote, na ikiwa hakumbuki kama alifanya hivyo hakufanya, basi halazimikiwi chochote isipokuwa tu kuanzia baada ya hapo aswali alikuwa anafunika sehemu hizo, ni aula kwake kuliko kukhalifu hayo midhali yamekuja katika baadhi ya dalili za kisheria. Fa idha kana la ya'lamu au idha kanat almar'atu la ta'lam kam sallat biduni taghtiyati qadamaiha fa 'alayha an taqisa wa tuqaddira faqat qadaa tilka al-ayami bitaqdiri wat-taqribi biqadri ma tahtaj li nafsiha faqat, wa laysa 'alayha shay' illa istiqamatu ala taghtiyati al-qadamayn ba'da dhalika, wallahu ta'ala a'lam.